Ukijaribu kuwasomesha watu hasa ndio hawataki kabisa. Ukijaribu kuwadanganya watu hufurahi sana. Yuko mtu kwa kijana hapo ukampa shahada, ukamwandikia shahada ya mumtaz, yule kijana ataona mimi mtu mkubwa sana, kumbe hayui ni wamtazu liyawma ayuha almujrimuna. Ile shahada ni wamtazu liyawma ayuha almujrimuna, si shahada. Shahada mumtaz ile ambayo kwamba wewe utakuwa na imtiaz, khususia, adabu. Ilmu yataka adabu, ilmu yataka muadhaba, ilmu yataka muthabara. Muadhaba na muthabara, kuendelea na kuchemka saa zote. Lakini naomba kusoma elimu, nitaka elimu iye tu, fathi tu, nipate baraka tu, elimu hai. Lakini ulimwengu wa sasa hutaki tena elimu. Ukiweka kidogo vipazo, bwana kuna mikazo sana bwana, ghanai hakusomeki, kuna mikazo. Lakini mikazo ile imejenga, imevunda. Tuweza kuonyesha jana za ghanai tu, wewe mwenyewe utatosheka. Sio nuri, wa nuri mbali, wana dori yao mbali, na ghanai wana dori yao mbali. Na watokao na ghanai, wanafunzi wa wanafunzi, utaona wako. Na kama utangalia hata ule ingalikuwa ni ule ni madrasa, nyaka ngia nyaka toka, hakuna yuo kusoma. Ule mwali kwenda mahala akatoa shahada atakusomesha. Ule bwana kama mimi na madrasa somesha, hela nisomea shahada yako, kamba sikusomeshwa kusoma shahada. Hakusomeshwa kuisoma shahada yake. Huna ilmu kadiri gani huyo? Mwali kwenda darasani huku kwetu akaambia toa ya Rabbi bil Mustafa, kamba la sikusomeshwa kutoa Rabbi bil Mustafa, mpaka asomeshwe namna kutoa Rabbi bil Mustafa, mpaka asomeshwe namna kuisoma shahada. Huo una ilmu kadiri gani mtu kama huyo? Basi maneno yangu ni hayo, nataka tuchemke. Na elimu imeanza kupotea.